Watu wameoga tope jana pale Isamuhyo, tunaiuza kwa shilingi 5,000. Hivi ninavyozungumza na nyie, dakika 30 zimeshapita tumetangaza, tayari tumeingiza zaidi ya milioni 5 mpaka sasa hivi. Nataka tuwaonyeshe kwamba ile tope tuna faida nalo. Nalinunua na ile tope. Mzee Kipo bana alikuwa ametoka Morogoro, amekuja jana kucheki mechi. Amekuja kwenye idara kwa wanachama kushughulikia kadi za wanachama awapelekee kule Morogoro, lakini akatuambia nataka na mimi niwe wa kwanza kutoka Morogoro ninunue hiyo clip kwa shilingi 500,000. Anayelipa keshi hapa shilingi 500,000 na sisi tunamtumia clip yake kwenye simu. Tunawaonyesha ni kwa kiasi gani sisi Yanga tukilidhamiria jambo tunalifanya kweli kweli. Mzee Kipo, lete mzigo baba.
Hiyo clip ipeleke mbele mpaka saa 9, sio saa 8.
Anaitwa Mzee Kipo.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49.
Hivyo ndivyo ambavyo wanachama wa Yanga wamelibeba hili jambo. Tutumie fursa hii pia kuambia wanachama wengine, ile 5,000 ya wanachama wote, lakini kama kuna mdau anaweza kununua klipu ile kwa milioni 1, milioni 2, namba ya simu ipo, atupigie, tunakwenda mjini. Leo hili jambo tunalitaka. Tunawaambia kwamba sisi kila kitu ni faida, mpaka tope lao. Ni faida tupu. Piga maneno mzee Kipo. Leta simu. Clip tumtumie kabisa hapa.
Maneno mengi hakuna, maneno ni kazi.
Mzee Kipo yuko hapa. Tunamtumia sasa clip yetu. Hii ni exclusive, haijaonekana popote, mpya.
Simtumie mtu
Simtumie mtu. Wewe na familia yako.
Wewe tumekuita mzee Kipo OKELLO.
Hii ni exclusive. Mzigo wapo kama mnavyoona tunamtumia. Hawezi kuona yote, ni picha. Unaona tumewekea hapa logo ni exclusive. Hii engo hii sio engo ya Azam TV. Hii ni exclusive ya kwetu. Kwa hiyo mzee Kipo hapo anamtumia mzigo kama unavyoona hapo ina lodi, ngoma inakwenda. Naona mashine hiyo ni exclusive, ana enjoy yeye. Kabisa muonyeshe. Una enjoy mweke hapo. Wamungu wa tope huko.
Sawa, subiri.
Tope la hatari.
Serikali peleke kwenye mashamba ya mpunga. Sasa Morogoro tunalima mpunga na miwa. Na tunawasubiri sasa.
Nao tutafute tope.
Tutakuja kuwaleta Morogoro.
Inshallah.
Nataka tuwasiliane na uongozi angalau kwa sababu CCM wamekarabati uwanja wa Morogoro.
Ishakuwa sawa. Tupate mechi moja pale.
Ushakuwa tupate mechi moja pale Morogoro.
Wewe unajisikiaje mzee Kipo baada unajisikiaje?
Sasa tope najisikia vizuri sana. Nimejisikia faraja kwa sababu kilichofanyika walikuwa wanatuaminisha watu fulani kwamba yule beki hawezekani, sijui katoka kwenye milima ya hamsini mapango, lakini mmeshuhudia mwana mdogo, mwanangu mjukuu wangu tuseme kafanya shughuli, jamaa kalamba tope. Niambia babu nakuletea kibarua kutolea mpunga, kamleta.
Hebu sasa na simu yako angalia hapo mzigo umefika mzee Kipo.
Hivyo utakuwa umefika wewe uongo baki.
What?
Wewe uongo bwana.
Mambo kwa ushahidi.
Sio AI.
Unakula.
Tigo, namba ya Tigo. Hii Airtel. Lete namba ile tutumie namba ya Airtel.
Zote zitafika.
Tigo hauna hapa. Lete kwenye tuandike namba ya Airtel hapa.
Andika namba ya Kibolelo ya Airtel.
Filamu yenye sekunde 5 inaingiza milioni 20. Filamu fupi tu inaingiza hela nyingi.
Wanamwita Willy Shoboka, mtu hatari huyo. Willy Shoboka. Filamu ya sekunde 5 inaingiza milioni
Mzigo umefika wapo, ana download, utaangalia, utaenjoy sasa hivi. Hiyo ni exclusive, hamna mtu yuko nayo. Tunashukuru sana, tunaendelea kupokea nani?
Bana taarifa mdau mwingine
Nani?
Kutoka Mbeya, ambaye Mungu jina lake lihifadhiwe.
Amekata. Kwa jina lake lihifadhiwe.
Lihifadhiwe. Tumpe jina.
Anatuma 500,000.
Tope Boy, Tope Boy tumpe.
Haya. Ameomba unaye shilingi 500,000 tumtumie clip yake, tutampelekea mzigo. Leo kazi ni moja tu. Yanga tunanunua tope.